Ukienda mtaani Manzese sijui kuna hivyo vipaji vya singeli, si ndio? Lakini ni watu ambao wanaonekanaga ni wahuni, yani mziki wa singeli una wahuni ndani yake, wanafanya mziki wa singeli. Wewe unakiona?
Mimi sikatai wapo, lakini wengi bado hawajatoboa. Wasanii wa singeli sasa hivi wamebadilika, wengi wamechange. Hata ukimwona Dulla Makabila unaona kabisa huyu ni msanii, ukimwona Sholo Mwamba unaona kabisa huyu ni msanii. Wale ni wako mtaani. Yaani sawa sawa tu mtu kakaa mtaani anajiimbia zake taarabu. Kwa hiyo ni kama tu watu wengine wa kawaida. Lakini unavyokuja kufanya mziki wa singeli inabidi uwe serious. Yaani inabidi ujue mashabiki zako wanataka nini, watu watakuchukuliaje, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo msanii yote anajielewa, lazima yani awe na attitude yake. Maswala huu inabidi yaache nyumbani. Of course ni wauni kwa sababu mazingira wanaotokea. Yaani wengi hawana issue za kufanya. Utakuta mwingine ni mkabaji, lakini kwenye vigodoro huko ndo kashika mic anaimba, yani na ana tagi lake kubwa. Yaani uzuri wa mziki wetu, mimi hata kama niende sehemu fulani watu wasinijue, kitendo cha kupanda jukwani nikanata tu na biti watu watanishangilia. Yaani mziki wetu una nguvu sana. Niwe na jina nisiwe na jina. Tofauti na waimba Bongo Flava. Mwimba Bongo Flava asiwe na jina, ipanda jukwani watu watamwangalia tu. Yaani labda awe na nguvu ya ziada, yani awe na kipawa cha juu sana. Lakini mimi napanda popote. Nikienda tu na biti yangu sawa, naondoka na kijiji changu. Kwa hiyo mziki wangu tayari una power, una nguvu kubwa. Ni sisi tu wenyewe kubadilika basi.
Tuambie kuhusiana na issue ya kujibrand wasanii wa singeli. Wewe unaridhika nayo?
Hapana, wachache ndo wanaweza, wengi hawawezi.
Kwa nini unahisi?
Wanasema tabia ni kama ngozi. Wengi wanasema hivyo. Lakini mtu unaweza ukabadilika. Ila baadhi ya watu tu huwaga wanajitoa ufahamu. Yaani kama hawaelewi wanachofanya afu wao ndo wanatuharibia. Kwa sababu ukishakuwa na jina kubwa inabidi uwe na tabia nzuri. Kwa sababu wewe ukiharibu na wengine tunaonekana wote yani tuko ovyo. Wanasema samaki akioza mmoja wote wameoza. Kwa hiyo mimi nategemea nimuone kakangu Dulla Makabila, Sholo Mwamba, sio akina Meja, niwaone wao wana tabia nzuri. Yaani wao wakionyesha vitu vizuri, ndo hata sisi watu wa chini tuna waimba singeli wa chini tunaaminika. Kwa sababu hata leo wenyewe wana msemo wanasemaga pale kikaa Diamond, pale Alikiba, pale Sholo Mwamba, ikiibiwa simu mwizi nani? Wanaua msemo wanasemaga. Kutokana na mazingira yetu ambao tunajiwekea. Kwa hiyo wao ambao wako juu watuonyeshe sisi mfano, kwa sababu sisi tunawaangalia wao. Kwa wao ndio inabidi watuonyeshe mfano sisi. Sasa ni wasingeli wengi hawezi kujibrand. Utamkuta mtu ana jina kubwa, lakini yani akikaa na watu vitu anavyoongea ni vitu ambavyo unaona kabisa huyu hajielewi.
Kama nani ambaye ulikutana naye?
Sitaki kumtaja, lakini of course tu wajitambue. Kuna muda sio lazima uongee mbele za watu. Yaani kaa tu kimya kama huna cha kuchangia, kama huna cha kuongea. Kwa sababu wanasema ulimi wenyewe, wanasema Waislamu wanasema ajamalu fil lisani, uzuri wa mtu upo katika ulimi. Kwa hiyo unaweza tu kukaa kimya mtu asijue tabia yako, lakini the way jinsi unavyoongea mtu akajua huyu anajitambua au hajitambui. Kwa hiyo ni iko tu.
Dula huyo.
Hapana, sijamtaja mtu, sinigombanishe. Ila wao wakichange, wakionyesha tabia njema pia wanatuaminisha hata sisi ambao tuko chini. Tunaonekana yes, waimba singeli wako vizuri, wanajitambua, wanajielewa. Sio wote, ni baadhi.
Kuna kipindi ni msanii gani sikumbuki aliimba wimbo wa singeli, alafu Balaa MC kwenye page yake Instagram alionekana kama kutokubaliana na hicho kitu, kwamba mnafanya Bongo Flava tumewachia wengine, lakini nakuja mpaka kwenye muziki wa singeli, this is not fair. Hivi nyinyi mnachukuliaje wengine wakifanya muziki wa singeli na sio wanamuziki wa singeli?
Yaani mimi kwangu naichukulia kama fursa, kwa sababu wao tayari wana majina yao makubwa, wana mashabiki zao. Kwa hiyo wanavyofanya mziki huu wa singeli ni kama wanausafisha. Hata wale ambao walikuwa wanaona mziki huu wakiona akisikia Diamond kaimba, tayari wanaweka ile trust, wanaamini ah, okay, mziki huu utakuwa ni mzuri, mbona mtu fulani kaimba. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia yani kama ni fursa, wanaukuza, yani wanatusaidia kuupushi mziki wetu. Kwa atakayeka jealous atakuwa yeye mwenyewe tu, labda ni uelewa wake tu mdogo. Kwa hiyo mimi sioni kama anazuia nafasi, kwa sababu kila mtu ana test yake kabisa.
Wewe ni binti wa Kiislamu. Nikusikia hapo umetaja baadhi ya aya kwenye Qur'an.
Mimi ni
Juzu ngapi zipo kichwani?
nisidanganye, sasa hivi imebaki moja.
Unafanya muziki wa singeli, binti wa Kiislamu, tunajua maadili ya watoto wa Kiislamu jinsi inavyotakiwa. Challenge ukuwahi kukutana nazo ndio kibishi kwamba talent yangu mimi ni hii?
Challenge nakutana nazo nyingi kwa sababu si familia yetu wengi ni Waislamu. Wengi ni maustadhi. Kwa hiyo utakuta baadhi ya ndugu wanakutenga.
Yaani mtu sometimes hataki hata hela yako kuitumia, anasema hii hela ya haramu. Kwa hiyo mimi kama mimi nafanya mziki wa singeli naichukulia kama kazi, na Mungu ndo kanipa kipaji, na hakuna binadamu ambaye msafi. Inawezekana mimi akaona mtu naimba singeli labda ni haramu nakosea, lakini naye pia ana machafu yake. Kwa hiyo kila mtu atabeba msalaba wake, atabeba mzigo wake, na hukumu mwenyewe anajua Mwenyezi Mungu, hakuna mtu akumhukumu mwenzake. Kwa hiyo mimi nachukulia kama kazi na kipaji kanipa yeye, kwa hiyo mimi mwenyewe na mipaka yangu.
Tuzo waliiona lakini
Tuzo wameiona.
kaipokea au hujawaonesha?
Wengi wameujua, wengi walikuwa wanafuatilia kwenye TV. Kwa hiyo wamepokea vizuri, wengi tu wamefurahi kabisa.